Msanii Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuonesha kwamba mwaka huu kuna vingi ambavyo ameviandaa kama surprise ambayo anakwenda kuwapa Watanzania baada ya kuweza kuposti attention yake mpya kwamba kuna global album ambayo inafuata baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz kaweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Komasava. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri actually, na wapo ambao wanazungumza kwamba Harmonize mara nyingi amekuwa anaachia album kama ukiangalia albamu yake ya Visit Bongo ambayo kiukweli iliweza kuibua ama kutoa baadhi ya hit song kubwa sana hapa Tanzania ikiwemo nyimbo ya Single Again, na this time around tumeona kwamba Harmonize amekuja na upcoming nyingine mpya ambapo anazungumza kwamba kuna baadhi ya track nyingine ambazo watarajie watu kuzipata kupitia albamu yake mpya ambayo kaiandika ama kaipa jina la MS. So sijajua kwamba hii ina maana gani, je, ndio jina la album ama nini? Na akasema kwamba albamu yake hiyo ataweza kuilaunch pale Mlimani City Mall. So ni tarehe 27 ya mwezi huu, mwezi Mei, kuna album ambayo inafuata ya Harmonize. Sasa wapo ambao wameweza kuijadili hii process ambayo anaitumia Harmonize kwamba kila mara amekuwa anaachia album na mara nyingi kunakuwa na baadhi ya ngoma chache tu ambazo zinafanya vizuri, na wapo ambao wamesema kwamba Harmonize amekuwa hana mpangilio mzuri wa kuachia albamu yake. Of course labda management yake ambayo inamsimamia imekuwa inakosa kumpa target ya kuweza kuachia kazi zake. Mara nyingi amekuwa anaachia kazi kwa miemko na zimekuwa hazifanyi vizuri. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao amekuwa anazungumzia kuhusu mwenendo wa kazi za Harmonize. Na pia wapo ambao amezungumzia wimbo amini nyimbo ya Diamond Platnumz, nyimbo ya Komasava kama track ambayo imefanya vizuri, na amesema kwamba Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa anaonyesha kwamba ana target the way ambavyo amekuwa analishambulia soko la kimataifa. So Harmonize anawaambia kwamba anakuja na global album, na pia amezungumza kwamba yeye ndio msanii ambaye mwenye mkwanja mrefu sasa hivi hapa Tanzania, na amesema kwamba amekuwa anapata pesa hizo kupitia streaming mbalimbali hususan kwenye mitandao ya kijamii na kama vile Boomplay, Apple Music pamoja na YouTube vimekuwa ni vyanzo vya kujipatia pesa ama mkwanja mwingi, na amesema kwamba level yake sasa hivi asifananishwe na msanii wowote kutoka hapa Tanzania. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba unaonaje baada ya maneno ambayo kayazungumza Harmonize. Je, ni kweli yeye ni faza wa taifa hili katika swala zima la music? Niambie hapo chini na pia usisahau kusubscribe.